Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini iliyo haki yake mpeni.
Unamaanisha nini shemeji?
Namaanisha kimaanishwacho katika vitu vyenye maana, kisichomaanishwa kina maana. Kwamba Bunga mimi ninampenda sana. Unajua nilivyomuona mara ya kwanza niliona kabisa hii ni faraja naenda kuipata kutokana na msiba ambao nimeupata kufiwa na mwanamke wangu Tatiana. Lakini imewezekanaje sasa mpaka Alex anampa ujauzito? Au tuseme kwamba kwa sababu alikuwa hajui? Yaani kitu gani ambacho kimemfanya atoke ndani ya ndoa yake? Au yote yanafanyika kwa sababu mimi ni maskini eti? Lakini hata kama haimaanishi kwamba kama mimi ni maskini sina haki hapa duniani. Anyway,
Shemeji, mimi mbona kama sikuelewi? Yaani unataka kusema nini au unataka kumaanisha nini?
shemeji, mi naomba tusaidiane kitu.
Kitu? Kitu gani?
Kwa mama ukimbia na mimba yako, si ndio? Ulizani sitokupata labda au? Maana nimekuja hadi kule kwenu mama yako anasema hajui ulipo.
Kwa sababu unajua thamani ya mimba. Wakati nilipokuambia na mimba yako ulipokwepa. Lango lako siniazilike. Haya sasa mama ndo kashajua kama mimi ni mjamzito na kanifukuza kwake. Nimetangatanga na barabara wewe mpaka hivi sasa unavyoona nimeamua kujipangia chumba changu na kaa na maisha yangu. Sasa tunakuja tio, kwa hiyo umenitoroka na mimba yangu. Wapi na wapi?
Kwa hapo unaishi na nani sasa?
Naishi mwenyewe na wapangaji wenzangu. Na kingine, tabia ya kuja hapa bila ruhusa yangu sitaki nisikie tena hii tabia. Sijasahau. Mpaka mama kututafuta sasa hivi. Inaonekana wazi kuwa unaweza kuhudumia. Na kama huwezi kuhudumia, nitauza hii mimba. Kwa maana sasa mimba ni dili sana.
Usifanye hivyo bwana.
Sasa hivi mchezo pesa. Pesa ndo naongea. Ukiweza kunihudumia sitafanya kwa kitu. Lakini ukishindwa habari ndio hiyo, nitauza mimba. Sasa hivi maana mchezo pesa. Haya. Toa miguu yako naomba uondoke.
Mimi nilikuwa nataka tuongee mambo mengine mengi zaidi hapa, lakini naona kama unanifukuza.
Toa miguu yako uende. Na ukiona saizi nataka nikaongee na wewe mtu. Piga simu. Namba yangu ile sijabadilisha iko hewani. Kwa sasa hivi sina muda. Naomba uende. Wewe ondoka bwana. Nataka mwenzangu kuona ili ionekane fuska au? Na ukija hapa uje na hela. Sio nilete vinyo lako kama fagio la chooni.
Yangu, unajua mimi nakukubali sana wewe. Nakukubali sana wewe wifi yangu. Ila sio ule wifi Pendo ujue. Yaani mimi nakukubali wewe, sasa hivi mimi nakaribia kuitwa shangazi. Ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu. Wewe acha tu. Lakini wifi, tusameane tu kwa yale yaliyopita. Si unajua sisi ni binadamu hatujakamilika. Naomba tu nisamee wifi yangu.
Hata usijali kwa mimi, nishakusamehe kitambo tu kwa sababu mimi binadamu naelewa. Kwa kuwa na amani. Lakini labda nikuombe kitu wifi yangu. Mimi naomba uongee na Alex. Hawezi kunioa ili na mimi nipate heshima yangu kama mwanamke. Kwa mimi siwezi kukaa eti ninalea mimba alafu mwenzangu kumbe ana mke wake aliomuoa huko. Mimi najisikia vibaya vile vile. Isitoshe muda mwingine ananiambia eti oh, wewe ni mchepuko. Kwangu mimi naona kama ni dharau. Tambua mimi nakwenda kuwaheshimisha. Lakini mwenzangu naona ajali kuhusu hili. Kwa hiyo niko naomba ukae naye chini muelekeze. Wewe kama dada yake anaweza akakuelewa.
Wala usijali wifi yangu. Kwa kaka Alex, mbona kitu kidogo sana hicho. Imeisha hiyo, hata usijali. Mbona kile kimambo kitaondoka pale nyumbani? Yaani utabaki wewe, wewe ndio utakuwa mama mjengo. Sijui unanielewa?
Sawa kama itakuwa kweli.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe.
Yaani kisa mimi ni maskini ndo niwe mnyonge kiasi hichi? Unajua unyonge ukizidi sana ni dhambi eti. Hata Mwenyezi Mungu hakuniumba niwe mnyonge. Oya we, Bunga, nitafanya chochote kuhakikisha unarudi kuwa wa kwangu. Haijalishi una mimba, haijalishi utakuwa katika hali gani, nitakuwa na wewe hivyo hivyo.
Kumwacha Bunga mimi siwezi, kwa sababu Bunga kabeba furaha ya maisha yangu. Bunga na kiumbe changu. Kwa hiyo yani, kama unajifikirisha kuhusiana na mimi si kumwacha Bunga, ilo ukaa usahau. Bunga siwezi kumwacha hata kidogo.
Lakini brother, unajua wewe ni tayari una mwanamke, umeoa. Kwa nini utoke nje ya ndoa? Ina maana uridhiki na mwanamke wako hapa. Hebu fanya uwezavyo uniachie mwanamke wangu Bunga. Unajua Bunga ni mwanamke wangu wa kwanza toka nipo kijijini. Tatiana nimekuwa naye akiwa ni mwanamke wa pili, na ndio maana nilivyomuona mara ya kwanza Bunga yupo mjini, niliona kabisa ni faraja inakuja katika moyo wangu. Nakuomba basi, wewe si una mke, tulia na Upendo. Mbona yeye anakupenda, anafanya kila kitu kwa ajili yako.
Afu unavyokuona kabisa wewe, inaonekana mmekaa na shoga yako huko Upendo. Ndo haya maneno aliyokuagiza uje uniambie. Sasa sikiliza nikwambie, yaani mimi kumwacha Bunga siwezi hata kidogo. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu Bunga ana hatima ya furaha yangu mimi. Yaani mimi kumwacha Bunga haiwezekani hata kidogo. Lakini kumwacha Pendo inawezekana.
Brother Alex, yani uko tayari kumwacha mwanamke wako ambaye unaishi naye ndani kwa ajili ya mchepuko tu? Hebu acha hizo basi. Mimi nakuomba uniachie. Alafu unajua huu ni onevu. Mimi nafikiri unafanya hivyo kwa sababu mimi ni maskini. Sina chochote, nikigeuka sijulikani nyuma wala mbele. Ndio maana unafanya hivyo, si ndio? Unatumia madhaifu yangu.
Yaani hiyo drama mnaoipanga kwangu haiwezekani. Yaani mimi kumwacha Bunga ni katu abadan asilan. Haiwezekani hata kidogo bro.
Unajua kama tatizo labda ambalo linakufanya usiachane na Bunga ni mimba, Mimi niko tayari kuwa naye hivyo hivyo, hata kama ana mimba tuilea ajifungue, alafu utachukua mtoto wako.
Ujumbe nimekupa, naomba mfikishie shoga yako.
Lakini unajua mimi nachongea hapa ni cha muhimu brother, unachukulia poa.
Wewe wapi? Wapi? Huna hata aibu. Mwenyewe ukajikuta chizi hapo ukajifanya wewe mwenyewe ndo msanii unajua kuigiza, ukaniigiza kifadulo chako hapo mwenyewe huyo kwa mke wako. Eti saa hizi unarusha miguu yako stiki za pool wapi? Hapo leo uingii. Huko kwa mke wako. Wewe usifanya chizi? Unajikuta kichwa ndazi, mimi chai baba.
Lakini Bunga.
Eh, taarabu mwachie mashauzi. Wewe ishakushinda. Naomba ufanye uende. Usitaki kunipesha kisukari changu. Unajua uchizi wangu, sichelewi kujazia watu na sina aibu. Katika maisha yangu sijaumbwa na aibu mimi. Naomba uondoke. Waziri unipotezea muda, usitaki kuniharibia siku yangu mimi. Nimeanza na budi nzuri tu hapa. Lakini unataka kunichefua saizi. Kuharibiana siku tu.
Alex. Alex.
Nini bwana? Shida nini?
Kwani mume wangu?
Wewe. Yaani usinichanganye kabisa. Yaani siko sawa, hebu niache.
Najua kuwa hauko sawa, ndio maana niko hapa kwa ajili yako.
Kwa ajili ya nani? Kivipi yani? Oa, usinichanganye, hebu nenda ndani.
Lakini
Takunasa vibao wewe. Hebu toka. Toka bwana. We vipi wewe? Unaniangalia? Hebu nenda huko, nenda huko. Sitaki kukuona kabisa. Mimi siko sawa hapo, usinichanganye hapa. Mwangalie huko. Makalio yameingia ndani kama anakwepa fimbo. Shenzi nini?
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge, mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, kitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo Akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.